Hawa si wa handshake.
Sasa
Hawa ni wa hug.
Poa sana.
so mtaanza na kutuambia your name.
Simama hapa nisikie poa.
So utaanza na wewe Raboranks.
Yes.
Mi jina yangu ni Timo Raboranks, venye wasee wananijua hapo mtaani, na represent Raboranks Radio to the fullest. Yani tunachezanga ma Kenyan tunes only hapo.
Wow.
Kenyan tunes only. Na umesupport hapo Gengetone kiasi.
Definitely. Yeah, I have to.
Hiyo ndio inakuanga agenda yetu mostly.
Yeah.
Nice. And then your other person.
Yeah.
Yeah, Mark the Entertainer hapa Raboranks Radio representing. Huyu ni mgenge mwenzangu by the way.
Hey.
Yeah.
Ni sawa.
Umekuja kunichocha wewe.
Noma.
Lakini ni sawa, it's allowed, yo.
Ni sawa. So leo maybe before tuende mbali, leo tukiongelea about supporting Kenyan music and of course the new wave of Gengetone music.
Yes. Yeah.
Like how do you guys feel hii journey imekuwa like ever since the hashtag #PlayKEMusic? So how do you feel, like how has it been?
Thanks to Papa Jones. #PlayKEMusic, yeah.
Your motive, yeah, so niambie sasa.
So far the wave itself inajispeak of itself. Unapata hata wewe kama hutaki kusikia, most of the time utapata unasikia.
Yeah.
Kama si kwa ma3, kama si kwa gym, unapata hiyo ndo yani inajisema yenyewe, si lazima tu nikwambie umesikiza hii ngoma, hujasikia, inajisell tu yenyewe.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndo nasema, ndio maana imejipa hiyo design.
Yeah, wow. Wow.
Nice.
Pia mimi nataka opinion yangu.
Yes, definitely.
Gengetone jo kitambo like a while back hapo hivyo ulikuwa unapata like DJ hadi ana like some Kenyan tunes za kucheza like for 2 hours hivi.
Yeah.
Naija angeingia hapo katikati.
Yeah.
Lakini saa hii jo Gengetone all the way bana. Unaweza kula rave na Gengetone.
Yeah.
Maze, alafu maybe since huu ndio radio inaitwa Raboranks Radio, maybe mtuelezee a little bit about the radio kiasi, like where do you guys, what was the idea, mlianzaje and how was it?
And you guys, Sorry. Yeah. Yeah.
Personally mimi nakonga na tuseme a niche of representing radio.
Yeah.
Unapata most of the time napenda kusikiza radio kama si music, unaona?
Yeah.
Napenda kusikiza talks za radio most of the time. So unapata nilikuwa na hiyo interest, lakini to get the purpose of getting into radio ilikuwanga hard.
Yeah.
Sasa nikaona kuna basic things za kufanya.
Yeah.
Nikafungua ka online internet radio, inajiita Raboranks Radio.
Yeah.
Na unaona hapo nikaendelea kuexpress my views venye inafaa kukua, unaona?
Yeah.
Unapata nika hadi si mimi peke yangu ndo nilikuwa nasema ati to play KE music.
Yeah.
Yaani nilijipata tu mwenyewe juu most of the time hiyo ndo ngoma nilikuwa natumiwa na wasee.
Yeah. Wow.
Naomba ni aje, Timo cheza hii ngoma kwa show, Timo tunataka interview, vitu kama tu hizo.
Yeah. And maybe Mike the Entertainer, one more question. So how are people responding to you guys? You only play Kenyan music on your radio.
Yeah.
How are Kenyans wana receive aje your story? Manze ni online radio, wanadu tu Kenyan music.
Feedback imekuwa fiti. Tumekuwa tukireceive like tumekuwa on for like 5 months.
Wow.
Na tumekuwa na receivership iko fiti, plays tuko nazo like we have like 20K plays.
And for you guys to be here, of course, lazima ipo kazi yao imeonekana,
Maze, I know, right?
Imeiva.
Yeah.
Marafiki wakatupiga support hivyo. Ukapata tuna share tu watu wana link up na sisi na hivyo ndio ili come through tu.
Oh.
Walibambika na Gengetone venye sisi tulibambika na.
Sasa mweke concert na TV47 kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndio hiyo.
Tutakuwa ndani ndani.
Alafu before tuende mbali, maybe you tell the guys a little bit about your Genge Festival and then
By the way, lazima tuambie watu na rada.
Yeah.
On 8th of December itakuwa ni Gengetone Festival, itakuwa ni Narok Stadium. Na unajua kama kawa kuna wazito watakuwa ndani.
Utanilipia fare. Narok ni mbali.
Hata nikwambie before tuende kwa kuna nyama.
Sitakula fare.
Wewe unataka uko Nairobi unataka kwenda Narok. Tuko na cater for you 1500 bob is an road trip to and from. Alafu bado utakuwa na pass entry ya kuingia Narok Stadium.
Ai, Narok nilipe fare lakini usijali tuta come through. Mimi ukinitumia hiyo 1500 wallahi sitakula.
Hey. Utaki kulipiwa.
Sitakula.
Na sina kujua ni nini unajivunia hapa.
Sitakula.
So maybe before tuende mbali tuarudi na Raboranks by the anaimba, so tutakuwa narudi na ngoma yake, but before then let's go a little bit back to Tuk tuone vile
Tuone vile mayengs na majali na machati majali na machali vile wanakanyaga pale tu kanyaga.
Hivyo hivyo umesema.
Noma sana.
Sawa sawa, make sure you keep it right here on Club 47. We're going back to the models at Tuk tuone vile pia situation inaendelea on the ground.
Yes. Vile kwa ground iko.
Wagwan.